Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Maudhui yetu hapa ni juu ya dua ya kinga dhidi ya ndoto mbaya. Kwa nini Muislamu atakikana asome dua ya kinga dhidi ya ndoto mbaya, na ni dua gani yatakikana sisi tusome mtu atakapokuwa ameota ndoto mbaya? Ama kwa hakika, kulingana na mafuhumu katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndoto mbaya ni ishara ya jambo baya linalokuja. Ndiyo maana yahitajika sisi tusome dua mtu atakapokuwa ameota ndoto mbaya. Wakati mmoja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba radhiallahu anhum, lam yabqa minan nubuwati illa almubashirat, hakuna kitu chochote kilichobaki katika unabii isipokuwa mubashirat, vitu vyenye kuleta bishara. Wale masahaba radhiallahu anhum wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamal mubashiratu, ni vitu gani hizi mubashirat? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba radhiallahu anhum, ru'yatu saliha, ndoto njema ndiyo mubashirat. Hii inamaanisha kwamba utakapoota ndoto njema basi ni bishara ya mambo mema ambayo kwamba yafuatia. Mukabala wake vile vile, mtu atakapoota ndoto mbaya basi ajue hiyo ni ishara ya jambo baya lafuatia. Ndiyo yahitajika mtu kusoma dua ya kujikinga ikiwa kuna chochote kibaya kitatokea, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kukiepusha. Ru'yatu saliha, ndoto njema, minallahi taala, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi, na ndoto mbaya, walhulmu, ndoto mbaya, minashaitani, zatokamana na sheitani. Mtu atakapoota ndoto mzuri, basi yatakikana aseme alhamdulillahi. Hiyo ndiyo dua ya mtu atakapokuwa ameota ndoto mzuri, aseme alhamdulillahi kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile mtu atakapokuwa ameota ndoto mbaya, basi atafute ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya sheitani kwa kusema a'udhu billahi minashaitani rajim mara tatu, huku akipuliza mkono wake wa kushoto akifanya nafthi, akipuliza mkono wake wa kushoto mara tatu. Haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndoto ziko aina tatu, kuna ru'yatun saliha, kuna hulmun na ndoto ambazo kwamba ni mutawasita. Hizi mutawasita ni ndoto ambazo kwamba humtokea mtu pindi anapoangalia sinema mbaya za kutisha, au mtu kuwa na mawazo mingi, au mtu kula chakula ambacho hakimfai. Ndoto hizi haziko katika ubaya wala haziko katika uzuri. Je, ni dua gani mtu atakikana asome atakapokuwa ameota ndoto mbaya, nayo ni ishara ya jambo baya linavyokuja kulingana na mafuhumu ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kabla hatujaingia katika hiyo dua yenyewe, si dua ndefu, ni dua fupi tu. Kabla hatujaingia huko, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akitafuta ulinzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo kabla hajalala. Alikuwa akisoma dua ya kulala akisema biismika Allahumma amutu wa ahya. Kabla ya dua ya kulala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile alikuwa akitawadha, akiswali rakaa 11. Vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma Suratul Ikhlas na sura mbili za Muawidhataini, sura za kinga, kabla hajalala mara tatu tatu, kisha akipuliza mikono yake miwili na kujipaka mwili mzima. Sasa hiyo Hicho ni kisomo cha kinga ambacho kwamba taikana pia sisi tusome ili kujikinga na shari za usiku zinapotokea, kwa sababu usiku ni mrefu na vile vile usiku una mambo mingi. Usiku ni wa watu wabaya, wa majini, mashetani, wanga, majambazi, hata na wakora na wizi pia. Mbali na sura hizi tatu, muawidhataini na dua ya kulala, basi waweza pia ukasoma Ayatul Kursi, kwani Ayatul Kursi ni aya kubwa ya kinga kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuisoma Ayatul Kursi basi atakuwa katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya kila kitu chochote kibaya. Vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiamka kutoka katika usingizi wake, alikuwa akisoma dua na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Na vile vile ni juu yetu sisi pia tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu atakapokuwa amelala salama na ameamka salama, kwa sababu hakuna neema kubwa kama neema ya usingizi. Ndio yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'an, wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar, katika ishara zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba moja katika neema ambao kwamba ametupatia sisi, manamukum billaili wan nahar, ni kulala kwetu sisi usiku na mchana, wabtighaukum min fadlihi, na kutafuta kwenu katika fadhila yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapofika mchana kutafuta riziki. Inna fi dhalika, Mwenyezi Mungu kisha sema hakika katika hizi ishara, la ayatin, ni dalili liqaumi yasmaun, kwa watu wenye kusikia. Lakini watu ambao kwamba hawasikii, basi wao huona huku kutafuta riziki, mtu kupata usingizi ni mambo ya kawaida, lakini usingizi ni neema kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia huyu mwanadamu. Wangapi leo watafuta usingizi mahospitali, mtu hapati kulala, wengine ukimbilia makemesti wataka dawa za usingizi. Kwa hivyo unapopata usingizi, ukiamka soma hiyo dua ya kuamka kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifanya. Je, mtu atakapokuwa ameota ndoto mbaya, ni dua gani yatakikana asome? Dua yenyewe ni hii fupi kabisa, nayo ni kusema Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya. Utakapokuwa umesoma dua hii, basi utapata ulinzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ndoto ile ni ishara jambo baya lenye kukukabili, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukuepushia. Kama tulivyotangulia kusema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, lam yabqa minan nubuwati illa almubashirat, hakuna kitu ambacho kwamba kimebaki katika unabii isipokuwa ni ndoto njema. Vile vile hapa tupata maana ya kwamba wale mitume alayhimussalam walikuwa wakipewa habari na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa kutakuwa na hivi na hivi kupitia ndoto na wahi na njia nyingine, lakini hizo njia nyingine zote zimekuwa ni zenye kuondoka, imebaki ni ndoto peke yake. Kwa hivyo mtu aweza kupata bishara ya jambo jema linalofuata kutokea kwenye ndoto na ishara ya jambo baya linalomkabili kupitia kwenye ndoto. Kwa hivyo mtu atakapokuwa ameota ndoto mbaya asome hiyo dua, Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya, ili kuwa katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukran wa jazakumullahu khair.